Hayo yasifanyike mwaka huu baada ya wazee kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet kutoa utabiri kupitia utumbo wa mbuzi kwamba vijana hao hawapaswi kukutana na kisu cha ngariba. Kando na hayo, wazee hao wametabiri joto la kisiasa kupanda pamoja na ukosefu wa mvua katika siku za usoni. Je, madai hayo yana mashiko? Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Ni mbuzi anayedaiwa kutokuwa na dosari wala ugonjwa wowote baada ya kuwasilishwa na mfugaji asiyekuwa na walakini. Hapa wazee wanamtia kisu shingoni kufuatia taratibu na mpangilio mahususi kwa kuhakikisha mdomo wake umezibwa ili asitoe sauti yoyote itakayoleta taksiri. Baada ya kukatwakatwa vipande vipande, mzee mmoja baada ya mwingine husoma utumbo wake na maeneo mengine muhimu ili kutoa utabiri ambao wanadai una mashiko. Wazee hao wameonya kwamba endapo tohara hiyo itaendelezwa kinyume na mawazo yao, basi huenda patakuwa na walakini kwenye shughuli hiyo.
Ukitayarisha, I mean, if you circumcise, you do it at your own peril because mtoto anaweza kuwa kidogo kasoro kidogo tu. Amuka I mean, the front is, it's not clear.
Tunachukua mbuzi ambaye hana alama, ile aina ya kala hii nyeupe, alafu tunafanyia harusi kwa Kikale.
Kando na hayo, wametoa utabiri kuhusiana na siasa za nchi, ukosefu wa mvua na hali ya kina mama.
The country is peaceful, but the big man mwenye ako top ako na hasira kidogo, hajakuwa rigid. Unajua roho inatakana iwe hivi. Pia mvua imepungua.
Na kwa kile kinachoonekana kuwa sadfa, idara ya utabiri wa mvua katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imetoa tathmini kwamba mvua itadidimia kwa kiasi fulani.
Wao vile vile wamesema mvua itakuwa chache, na tunaona kuwa utabiri wao na utabiri wetu wa msimu huu unafanana.
Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Elgeyo Marakwet.